Kama nilivyokuambia, kweli mimi naniuma. Mimi kama mwanaume, mimi kama baba ya familia, kuna muda inanilazimu mimi lazima nizungumze na mke wangu.
Ngapi?
Huyu mimi ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa kabisa. Wewe mwenyewe unakumbuka umetuozesha hapa hapa katika kanisa hili hili.
Fahamu?
Sasa inakuwaje mke wangu mimi anatoka anaenda sehemu bila kutaka ruhusa kwangu?
Sawa sawa.
Kama kuna changamoto yoyote, basi walau alipiga hata simu, mimi nimruhusu. Nimerudi nyumbani, mke wangu simkuti. Baada ya muda kidogo anarudi, namuuliza ulikuwa wapi? Ameenda msibani kwa jirani, kuna matatizo, kuna msiba. Mimi huyu simkatazi kwenda msibani, lakini alipaswa mimi kuniambia kama mume wake, kuniomba ruksa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Sawa sawa.
Unamwona huyu? Huyu Mery ni mjeuri, huyu Mery ni kiburi.
Sawa sawa.
Haiwezekani mimi mume wake aninyime, ashindwe kuniambia ukweli.
Ndio.
Mimi ndo mtu wa kutoa ruksa, nimwambie nenda usiende, sio tu msibani, hata kwa mama yake mzazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini leo hii Mery ananiona mimi mpuuzi, mtu ambaye nimemtoa kijijini kumleta hapa mjini, na toka afike hapo bibie, tatizo limeanza. Sasa je, mchungaji, kama wewe ungekuwa wewe hili swala kwa upande wako wewe, ungelielewa kweli kama mwanaume? Au mimi kosa langu nini hapa?
Haujakosea chochote. Una haki ya kuzungumza kitu kama hiko.
Sasa Bajoni, mi kila sehemu nakwenda nikuage tu Bajoni, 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 Bajoni. Hata nikienda kwa mamangu mzazi nikuage, wewe umekuwa nani sasa? Eh? Wewe kwenye nyumba umekuwa nani?
Unaona sasa, unaona
Hapo umekosea.
kwani mimi ananichukuliaje mwanamke huyu?
Acha, acha. Hapo umekosea. Sasa kwanza mbona tuzungumze, piga magoti omba msamaha. Omba msamaha imeisha. Piga magoti. Omba msamaha.
Bajoni baba, naomba unisamehe. Babe, naomba unisamehe, sitorudia tena. Sasa hivi kila nyayo yangu ya mguu nitakapoikanyaga nitakuwa nakuomba msamaha. Nitakuwa nakuomba na ruksa. Babe, naomba unisamehe. Bajoni. Bajoni. Naomba unisamehe. Asante baba.
Mchungaji, naomba ruhusa na nusu.
Kwa sababu roho